2 verse 1. Ndipo tuligeuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyotuambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima Seiri siku nyingi. Kila mtu aseme tukawa. Ongeza volume, tukawa tukizunguka milima Seiri siku nyingi. Twende pamoja, tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Mstari wa pili, ndipo Bwana akanena akaniambia. Kila mtu aseme Bwana akanena akaniambia. Mstari wa tatu, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Twende pamoja, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Kila mtu asema kwa sauti, vyatosha. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, maishani mwangu nakataa kuzunguka mahali pamoja. Kwa jina la Yesu nakataa kuzunguka mahali pamoja. Kuanzia leo, roho ya kuzunguka naikataa kwa jina la Yesu. No more stagnation. Leo tunakataa roho ya stagnation. From one glory to another will I take my people. From one glory to another, from one level to another. Tunaikataa, tunaitangazia by fire. Achilia maisha yangu, roho ya kuzunguka mahali pamoja, roho ya kuzunguka kwa mshahara ya 10,000, kataa kwa jina la Yesu. Roho ya kuzunguka kwa maisha ya shida, tunakataa roho ya kuzunguka kwa magonjwa, tunakataa roho ya kuzunguka kwa mikosi na bahati mbaya, tunakataa. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, roho ya kuzunguka mahali pamoja nakataa kwa jina la Yesu. Leo hii kila ufalme, kila mamlaka inayokufanya uzunguke mahali pamoja, tunaishambulia, tunaikamata, tunaitesa. Fire! Fire now! Fire! Tunapiga hiyo roho ya kuzunguka mahali pamoja, tunaikataa in the name of. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Geukia jirani, mwambie jirani, kuanzia leo roho ya kuzunguka mahali pamoja tunaikataa. Kuna mwanaume alikaa mahali 38 good years. Kama angepata ujumbe kama huu, the following year angearise na ingie. Leo natangaza kwa jina la Yesu, hata kama anga yako imekamatwa na nini, inua mkono, sema iachiliwe, iachiliwe kwa jina la Yesu, iachiliwe kwa jina la Yesu, iachiliwe now. Piga kila anga imekamata nyota yako, iachiliwe leo. Tunapiga kila madhabahu inakataa ukisonga mbele, kila ukuta uliowekewa maishani, kwa msaada wa Bwana tutavuka ukuta wa uchawi, ukuta wa laana, kwa msaada wa Bwana vuka kwa jina la Yesu. Kataa kuzuiwa, kataa kuzuiwa, kataa kuzuiwa, kataa kuzuiwa. Daudi akasema kwa msaada wa Bwana tutavuka ukuta.
Siendi miaka mingi. Kataa kuzunguka mahali pamoja. Kataa kuzunguka kwa mshahara wa 12,000, 15,000, 20,000, miaka na miaka. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, nakataa kuzunguka one level. Your season has come. Your time has come. Songa mbele to the next level. Songa mbele to the next level. Tunasonga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa inasonga, hatutakwama, hatutazuiwa, hatutakwama. Roho ya stagnation tunaikataa in the name of. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Geukia mtu mwambie jirani, mwanaume mmoja akakaa level moja for 38 good years. Dada mwingine alikaa level ya down for 12 years. Uliza mtu unakaa level gani? Ni level gani ulio? Leo hii roho ya kuzunguka mahali pamoja tunaikamata na tunakataa. Katika jina la Yesu, kataa kukaa kwa magonjwa, kataa kukaa kwa madeni, kataa kuzunguka, kataa kuzunguka milima siendi. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, nakataa kuzunguka milima siendi, nakataa by fire, kataa by fire, kataa in the name of. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Uliyesalia karibu nao unazunguka wapi? Kuna wale wanatoka hospitali kwenda hospitali, kataa. Kuna watu wanatoka kampuni kwenda kampuni wakitafuta kazi, kataa. Kataa kuzunguka kwa level moja. Ndivyo tulishika njia yetu. Sikia, hawa ni Israeli na walikuwa na Mungu na wingu, na maandiko inasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima Seiri siku nyingi. Mstari wa pili, Bwana akanena nami akaniambia. Mstari wa tatu, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Geukia mtu mwambie vyatosha. Enough is enough. Tell your neighbor, my neighbor, enough is enough. Kataa kuzunguka milima ingine, eti kila saa unaumwa na mgongo, uko na miaka 25. Hiyo si mgongo ya kawaida. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, nakataa by fire, nakataa kwa jina la Yesu. Sema by fire. Somebody say amen. Daudi anasema kwa msaada wa Bwana nitavuka ukuta, kwa msaada wa Bwana